Yes. Sasa leo nataka niwasanue katika namna moja au nyingine. Aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Magufuli alituelekeza kwamba Tanzania ya viwanda, au sio bwana? Na katika namna ya kujikwamua, vijana lazima tutengeneze baadhi ya biashara fulani, tusizichukulie poa, kwa sababu zinaweza kufanya na tukaendesha maisha yetu katika namna moja au nyingine. Na hii ni kweli Tanzania ya viwanda, lakini kiwanda sio mpaka kiwe kikubwa, hapana. Kiwanda ni namna ambavyo wewe unaweza ukatengeneza biashara yako, ukaproduce vitu fulani fulani tofauti tofauti ili kutengeneza maisha yako. Mtangazaji wako hapa ni Mududi Worldwide, nipo katika kukusanua namna ya kujikwamua na watu ambao kazi yao ni kuokota makopo na machupa barabarani. Nataka nikujuze wanafaidika kwa namna gani au vinafanya kazi gani. Unavyoona wanafanya vile, usichukulie poa. Kila kazi ina namna yake. Leo nataka nikuelekeze sasa watu wanaishi vipi kupitia kazi hii. Twende tukaone. Yeah. Yes. Bwana, oi. Vipi? Shwari? Kama bwana shwari hapo? Bwana. Vipi mkuu? Shwari kabisa. Shwari? Bwana, mimi nimefurahi sana kukuona ndugu yangu. Nataka kidogo ujaribu kunielekeza vitu fulani fulani kupitia hiki ambacho nakiona hapa. Kwanza unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Sado Gerald.
Sado Gerald. Hapa wewe kama unasimamia issue gani?
Hapa nasimamia ununuaji wa plastiki, chupa, viroba kama hivi unavyoona.
Ndo wale ambao tunaona wanaokota barabarani machupa.
Wale wanaokota wanakuja kuniuzia mimi.
Okay. Investment kubwa sana. Na kina muda gani sasa?
Hapa nataka ibania miaka miwili.
Miaka miwili. Na watu wanaendesha maisha yao kupitia hii sehemu.
Wanaendesha maisha yao na wengine wameoa na wengine wamejenga kupitia business hii hapa. Ukiwa unatunza hela, unapata hela.
Lakini hapa naona kama kuna vitu aina tatu kama sio nne. Naona kuna viroba, naona kuna vyupa hapa, chupa za plastiki, lakini pia naona malailoni. Ndadavulie moja moja. Hii malailoni kwa mfano kama hii inakuwa vipi vipi yani?
Yaani hivi kila kiwanda kinajitegemea. Yaani vinaokotwa kwa sehemu, kwa wanaotuletea wanaokota kwa pamoja. Wakifika hapa wanachambua. Hiki kinakaa kivyake, kiroba kinakaa kivyake, plastiki kivyake, chuma kivyake. Umeona? By the way, sasa kila kitu na pia kina bei yake.
Okay.
Kwa mfano kama nailoni hapa kilo tunanunua 500.
Nylon peke yake.
Nailoni peke yake.
Bwana, hivi nikizungumza na nylon utakuwa unanielewa? Nikizungumza na nylon na kuonyesha kitu kama hiki. Mfano wa kitu kama hiki. Umeelewa vizuri? Hii ndio nylon ambayo tunaizungumzia hapa. Si ndio mkuu?
Ndio.
Hii ndio inauzwa
Inauzwa kilo moja 500.
kilo moja 500.
Yes.
Ehe.
Na chupa hapa kilo moja shilingi 600. Na viroba kilo moja 200. Plastiki kilo 600, chuma kilo 600. Pia tunajihusisha na kununua vitu kama aluminium, copper, umeona, brasso, na kila kitu kina bei yake na kila kitu kina kiwanda chake. Kwa mfano kiwanda cha chupa huwezi kupeleka nailoni. Kiwanda cha viroba huwezi kupeleka nailoni. Ni kila kitu kinakuwa kinajitegemea. Na hapa tunazalisha, tunakusanya vitu hivyo mpaka kuna idadi ya kilo ambazo ukizipata ndo transporter unalipiwa kiwandani.
Okay. Wao wenyewe wanaleta gari yao.
Hapana, unaweza ukakodisha gari wewe mwenyewe ukapeleka, wanalipa wenyewe nauli.
Wanalipa wenyewe. Namna gani unathamini kazi yako?
Kazi yangu naithamini kwa sababu inanifanya kula, nafanya kuishi, nafanya mambo mengi tu naendesha kupitia kazi hii hapa.
Na kipimo ndio kile, cha kupima kila aina ya bidhaa ambayo unachukua.
Kila aina, hapana, sio kila aina ya bidhaa. Kwa mfano kama madini, lazima utumie mzani ambao una gramu, umeona, una pointi, ule hauna pointi. Ule tunasomea kupitia chupa, viroba, nailoni, vitu ambavyo uzito wake ni mkubwa, ndio tunatumia mzani ule pale.
Bwana, kwa hiyo hapa kila kitu ambacho tunaokota hapa ni kinaenda katika kiwanda husika.
Kinaenda katika kiwanda husika na kila kitu tunachokiona hapa sio uchafu, hii ni hela.
Hii ni hela.
Yeah.
Bwana mjifunze kila ambacho nakitupa chupa sio ni hela kwa mtu. Hivi kwa mwaka kinatengeneza karibu ni shilingi ngapi?
Takribani kwa mwaka sijawahi kukaa na kubegeni, lakini hivi vitu tunakusanya baada ya mwisho wa mwezi ndio tunatoa, tunapiga hesabu.
Kwa makadirio yako haipungui sana, shilingi ngapi unaweza mpaka ukapata vikaenda vikauzwa shilingi ngapi karibu?
Yaani kwa kuvigeneni kwa masilahi, yani pesa ya kununulia hivyo vitu au kuenda
Yaani faida ya sehemu hii sasa ya vitu vyote takriban wewe unavyoona kwa makadirio.
ni jinsi ya uletaji wao umekuja vipi, yani wamekuletea mzigo kiasi gani. Hivi tunaweza hata kwa mwezi kukusanya hata milioni 2, lakini milioni 1, 500,000.
Okay.
Yani kuanzia maximum ya 500,000 umesimama vizuri kwenye ofisi, mfanyakazi wako unawasimamia vizuri, hakuibii, umeona, unahakikisha kila kitu kinaenda katika mpangilio. Pesa kwa sababu hivi ni vitu ambavyo unanunua, unawekeza. Si vitu unanunua muda huo unaenda tena unauza, hapana. Unaweza kukusanya zaidi ya mwisho wa mwezi ndio unaenda unauza. Kwa mfano chupa tunakusanya takriban ya kilo 800 ndio unaipeleka kiwandani au 600. Sasa ukipiga hesabu za 100 mara 800 una shilingi 80,000 trip moja. Hiyo ni trip baada ya siku 3 umeondoa. Kwa wiki unaweza kuondoa mara 2, na maana una 160,000.
Ndio.
Sasa 160,000 kwa wiki unapata 160,000. Na maana wiki 4 kwa mwezi una wiki 4. Wiki 4 na maana unapiga 160,000 mara 4. Utajikuta hapo una pesa kidogo. Hiyo ni upande wa chupa. Bado hapo hujapiga upande wa viroba, hujapiga upande wa nailoni, hujapiga upande wa plastiki.
Ndio.
Kila kitu kina jinsi kilivyo.
Jinsi kilivyo.
Kina soko lake na pia kina nini? Kina bei yake ya juu.
Okay. Sasa mimi nafikiri utusanulie ile nylon. Wao unapopeleka kiwandani inakuwa kwa vipi mpaka inakuwa tena bidhaa au inakuwa tena malighafi ya kutengenezea kitu kingine?
Wale wa yani sisi tunauzia wa China. Lakini baadhi ya wauzia wa China sisi wenyewe tuitamani tuwe na viwanda. Yani tukusanye sisi wenyewe tukazalishe bidhaa hizi hapa. Wao wana hivi vitu wanavisaga, wanaviyeyusha. Kisha viyeyusha vinakuwa na material.
Material.
Material. Na kuna material ambao wanachanganya ambayo wanazalisha, kwa mfano hizi PVC, umeona? Kwa mfano kama mashati haya tunayovaa yanazalishwa kupitia hizi chupa. Vifungo hivi vya shati vinazalishwa kupitia chupa. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vinatengenezwa kupitia hivi vitu ambavyo tunatupa.
Kwa hiyo sio kila pengine labda material ya chupa tunaona ikiyeyushwa inaenda kutengenezwa tena chupa hiyo hiyo, hapana.
Hapana. Yaani vinatengenezwa vitu vingi sana. Na ndio maana unakuta zina thamani kubwa sana.
Okay.
Yaani soko lao la China huko ilikuwa liko vizuri. Na sio kwamba vinaenda vingine vinasafishwa China, vingine vinaundwa hapa hapa.
Hapa hapa ya.
Kwa sababu kwa mfano kama Watanzania wenyewe nao pia sasa hivi wameshaanza kusaga plastiki, wanauza material. Tayari ni ubunifu ambao wameshaupata kupitia kwa Wachina. Umeona? Kumbe ukikisaga hivi, ukakisaga ukaenda ukauzia wao, kuna faida juu ya ile ambayo kuliko kuwapelekea plastiki kuwauzia.
Mataifa ambayo unafanya nao kazi sana ni Wachina peke yake.
Hapana, fanya kazi na Wachina, Waturuki, Wahindi,
Bidhaa nyingi sana inaenda kwa taifa gani?
Wachina.
China ndo wanaenda sana na biashara.
Wameshika soko hili.
Noma sana.
Hatari.
Unawezaje kukabiliana na, unajua wale watu ambao barabarani, wale watu ambao barabarani ni wafanyakazi wako kabisa, na ambao umewaajiri kabisa.
Hapana, sijawaajiri wale. Wale ni watu ambao wanakuletea mzigo kutokana na jinsi ya unavyonunua, jinsi unavyoishi nao, umeona. Kwa sababu ni watu ambao wanatumia vitu vingi sana. Wao katika kutumia vitu vyao vile vinakufanya wao muda mwingi sana hata kama hawana mzigo, natakiwa wazingatie kwanza wapate vile vitu vyao, wapate nguvu, then ndo waende kukutafutia mzigo mali.
Maana yangu ni kwamba yani anaweza leo akafanya kazi na wewe, kesho akahama akafanya kazi nyingine.
Ndio akakuletea leo usimuone tena.
Hamna ile system ya unajua ishakuwa kampuni tayari, hamna ile system ya kumsaini kama mfanyakazi wa kampuni husika kabisa.
Hapana, kwa sababu hizi business fanye mwenyewe. Kwa mfano ukitoka hapa nilipo, ukisogea hapo mbele kuna mtu mwingine. Umeona yeye. Kwa hiyo vile mteja wako ambao unavyo uongeaji wako, jinsi unavyomshika, jinsi unavyomkarimu, ndo anaweza kawa mtu wako wa kuwa anakuletea mali, mkaaminiana na ukaona mwazima hata pesa. Kabla hajaenda hata babani, Kapata kupata vitu vyao, wala za pombe ndo zikamfanya yeye apate nguvu ya kwenda kuviokota vile vitu. Kwa sababu vile vitu kuviokota ni shughuli pevu. Lakini ukifikisha hapa wanapata hela. Unakuta mtu anaweza andoka na 30, 40 kwa siku. Hiyo sio kwa siku. Mzigo mmoja anakuja anapata hiyo hela.
Spidi ikiwa kubwa sana ya mtu ambaye anakuletea hivi vitu, anatakiwa ni trip ngapi? Yani spidi, yani mtu wa mwisho mbona spidi bwana hii kaleta kubwa sana.
Anaweza kaenda mara 5 kwa sababu mimi na kesha.
Mara tano. Okay. Hauna kesha?
Mimi na kesha.
Kukabiliana na mambo ya ulinzi hapa au ni kwamba au kwa nini unakesha yani vipi?
Na kesha kwa sababu eneo langu la kazi ambalo naifanyia kazi sijapata uzio wa kuweka uzio. Ni kutokana na muhusika wa eneo hili hapendi mtu anaye anaweka uzio. Kwa sababu hapa hapa nafanya biashara, kwa nyuma yangu pia kuna wanaishi watu.
Kuna watu wanaishi.
Kwa siwezi kuwawekea uzio. Kwa hiyo ilinifanya mimi baada ya kugundua hilo ni keshi. Niwe nanunua hata usiku kwa nia na madhumuni kwa ajili ya ulinzi. Lakini nilifanya pia nikapata uweledi mkubwa sana kwa sababu usiku ndo vinapatikana vingi sana. Kwa sababu watu wameshafunga maduka yao, watu wameshafagia maduka yao, uchafu wameweka nje, uchafu huo ndo wanapata mali.
Tunaamini kwamba hivi vitu vinaokotwa, sawa? Inaweza either katika sehemu ambao dustbin la kutupia uchafu na vitu kama hivyo, na wale ambao wanaenda kuokota pengine inaweza kuja kwa njia ya uchafu. Sasa mimi nimefika hapa, of course eneo lina hali yake ni ya kawaida kabisa, hata kwa kusikia harufu ni kawaida kabisa. Yaani kama hakuna, unawezaje yani mnawezaje kuhandle hiki kitu yani? Kwa sababu tunaamini wewe kukuta sehemu nyingine chupa ni chafu ikija hapa inanuka, lakini sasa mnawezaje mpaka naona hali ya hewa ni nzuri.
Hapa unategemea ni jinsi wewe ulivyojiassess na hawa watu.
Okay.
Kwamba watu wanapokuja wakati mwingine wanakuja na uchafu. Mtu anampa bwana kanitupia uchafu huu, kutokana na ule uchafu na mali anauleta ofisini kwako. Akishaufikisha ofisini kwako anaumwaga chini, akishaumwaga chini anatoa mali zake. Sasa wewe kama wewe unachukulia simple tu like that, ule uchafu wanakuachia pale, wanaondoka. Kwa hiyo unajikuta ofisi inakuwa ni uchafu ni mwingi. Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe wajue kwamba wanapokuja hata kama wamekuja na uchafu, uchafu wao wanatoa mali zile mali ambazo unanunua, eza ule uchafu waliokuja nao wanaondoka nao. Kama kuna ubishi wote ndani yake, unazuia ile mali aliyokuja nayo, unainunua, usimpe hela bwana, kamwage kwanza takataka zako, then ndio uje uchukue pesa.
Naomba changamoto ambazo unakutana nazo kupitia biashara hii.
Changamoto za kazi hii hapa ni nyingi sana. Upande wa kwa mfano kama chupa, hao wanaotuletea mizigo wanaweza kaokota chupa ambayo haina maji, wakaenda wakaweka maji, wakajaza, kwa mfano kama lita 1.5 ile ikajaa maji. Kwa hiyo badala ya kilo mzigo unatakiwa usome kilo 2, unajikuta unasoma kilo 4. Kwa hapo tayari ishakuwa short kwako sasa.
Wanatiaga maji wakati mwingine.
Yes, au mchanga umeona. Sasa usipokuwa makini katika ununuaji inaweza kukufanya ukapata loss kubwa sana.
Amwazi kwanza kukagua, ila tu mzigo ukija unapima moja kwa moja, si ndio?
Ule mzigo unaweza wakamwaga chini wakakugua, umeona. Hapa na watu wengi sana. Kwa hiyo huwezi kuwa kila mtu unamsimamia. Huyu anachambulia hapa, mwingine pale, mwingine pale, ni ngumu. Sasa ni lazima wewe uchambulie, ukishachambulia pale kwenye mzani sasa unapokuwa unapima lazima utie kwenye kifungashio, kwa mfano kama neti hiyo hapo. Unapoweka hapo, kumbuka sio mali yake tu inaingia kwake tu. Zinakuwepo mali nyingine ambazo umeshanunua. Kwa mfano kama maji unamimina chupa hivi, maji lazima yakimbilie chini. Kwa kuyaona ni kazi. Tayari mzigo una taslimani ya kilo zaidi ya 80. Kwa hiyo ukitia hizo kilo 5, maji yanakimbilia chini. Kuyaona tena maji ni ngumu. Mpaka uende kiwandani huko, kiwandani wachambua wanakuonyesha maji. Unashangaa hayo maji yametoka wapi? Kumbe wakati unanunua hakuwa makini. Kwa unakuta unapata loss.
Hiyo upande wa chupa. Tuzungumzie upande wa hizi plastiki ambazo naziona hapa. Naona hapo kuna madumu, kuna viti ambavyo vimepasuka, kuna vyombo.
Upande wa plastiki natakiwa uwe mweledi sana kujua vitu hivyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo inaweza kaja ni kama plastiki lakini sio plastiki. Kwa mfano, ili ugundue kama ni plastiki, lazima uwe na maji pembeni kwa ajili ya kukata kidogo kipande kidogo na kukitia kwenye maji. Kikizama hiyo sio plastiki, kikielea ni plastiki. Kwa lazima ufahamu hilo. Kiti kama kiti cha plastiki, vipo vitu vingi sana ambavyo sio plastiki.
Hilo kosa linaweza kutengenezwa na watu gani? Watu ambao wanaweza kukukotea mzigo au bado hujanidafulie vizuri?
Hilo kosa litengenezwa na watu ambao wanakuletea mizigo.
Okay.
Isipokuwa hilo kosa, hilo sio kosa kwanza. Cha pili ni kutokana na watu ambao wanakuja kununulia mzigo. Hivi vitu na vilivyo vitu vingi sana vya hapa plastiki tunauziaga hapa hapa kijiweni. Watu wanakuja wanafika bei kama ile ilivyokuwa kiwandani. Sasa unaona, kwa nini niingie gharama tena za kuwapa watu wapakie fanye nini? Aheri nimuuzie mtu hapa hapa. Sasa yule mtu anachambua kile kilicho bora. Ndio unajikuta wakati mwingine, hiki bwana mbona ni plastiki? Hiki sio plastiki. Ukikifanya kukitest kweli unakuta sio plastiki. Plastiki yote ile kama huna maji unaunguza na kutumia moto, lazima itoe ule uji uji wa nini? Ndio unagundua kama hii ni plastiki. Ila kama haijatoa ule uji, ile inakuwa sio plastiki.
Bwana, kweli kabisa. Naona. Na vipi kuhusiana na mapato ya serikali, namna kulipia sehemu na vitu kama hivyo?
Hivi vitu bado havijaingiza kwenye mfumo wa kulipia serikali, isipokuwa tuna kikundi.
Okay.
Hicho kikundi ndo tunakuwa tunaweka pesa kwa ajili ya nini? Yani kikundi hicho hapo kinatufanya sisi bei zinapokuwa ziko chini tupate kujua haraka sana, ili kwa sababu Wachina wanaweza kujiamulia maamuzi yao haraka. Wamelala wameamka, kuanzia leo bei kiasi kadhaa, wakati wewe tayari ushanunua bei kubwa sana. Sasa baada ya kugundua hilo hapo, tukatengeneza kikundi ambacho kitakuwa mbele kwa ajili ya kutetea maslahi yetu sisi. Kwa sababu serikali inatambua kwamba hivi vitu sisi vinafanyika mtaani, umeona, na tunasafisha mazingira kwa kupitia design hii. Hebu just imagine hivi vitu vingekuwa viko barabarani, raia wako barabarani, vitu hivi viko barabarani, hali ingekuwaje?
Vurugu mai kabisa.
Kwa hiyo sisi kwa katika moja na mbili tunafanya mazingira kuwa mazuri.
Kweli kwa namna moja au nyingine.
Kwa namna moja ama nyingine watu wanaleta, wanapata pesa, sisi wenyewe tunaenda tunapata pesa. Ndio vivyo hivyo tunavyoishi katika maisha ya kisasa.
Kweli. Na kwa mfano kama kiatu kama hiki, hii inaweza kutengeneza nini baada ya kwenda kuishwa?
Hii ni jamii ya soli. Soli hizi hapa sijawa mweledi sana kufuatilia vitu hivi kwa sababu ni vitu ambavyo nilielekezwa. Baada ya kuelekezwa kiwandani sijawahi kufika. Nanunua hapa hapa, aliyenipa ujuzi huo hapo ndo namuuzia. Lakini nasikia wanachakata, wanatengeneza tena kiatu kama hiki.
Hii inaweza kuwa kiatu kama hiko. Okay.
Ila baadhi ya vitu vingine si kile ambacho unaona kwa mfano kinaenda kuyeyushwa na kinatengenezwa kile kile. Hapana. Kwa mfano kama chupa ni kama nilivyokupa mfano. Hivi ni vitu ambavyo unajua chupa likienda kuyeyushwa inatolewa chupa. Yaani material ya chupa yanatoa vitu vingi sana.
Kwa bidhaa ambayo yani hapa kitu ambacho kinaenda sana kwako wewe ni chupa. Chupa ndo sana.
Chupa hiki ndio mzunguko wa baadhi ya vitu vyote unavyoviona hapa ofisini kwangu.
Okay.
Kwa sababu ukileta chupa lazima utamkuta huyo mteja ana viroba, ana nailoni, ana plastiki, ana chuma. Hivyo ni vitu vyote. Nafikiria yule mtu aliyekuja anaweza akakutolea mfano wa baadhi ya vitu alivyovibeba pale. Yaani vitu viko vingi kede kede.
Bwana, ngoja nimuone huyu jamaa kwanza.
Nafikiria ukimuona anaweza kukupa ujuzi wa baadhi ya vitu. Akauleta huu mzigo hapa, akaumwaga chini, tukapata kuona ni vitu gani ambavyo vinaleta nini? Vinatoka huko mitaani ambavyo anaokota.
Bwana Chief. Mambo vipi bwana? Kwema? Bwana pole sana kazi Sheikh.
Kawaida mwanangu.
Safi. Nimeona upo na mzigo fulani. Nilikuwa natamani kuona kidogo tuwasanue watu kama hii ni kazi kama kazi nyingine.
Ni sawa.
Inawezekana? Tuone basi. Ukiona watu wanaokota hivi vitu msichukulie ni poa. Yaani asa hii haiwezi kupa shida kwa nini tusi hapa hapa eh? Sawa, sawa, hamna shida. Tunaangalia namna ambavyo watu wana Okay. Mtazamaji wa Chapesa Media, nadhani utakuwa sasa unapata picha kamili kwamba Hiki ambacho unakiona hapa, na hawa ndo sampuli ya watu ambao wanachukua vitu hivi. Moja, wanasaidia usafi barabarani, lakini kitu kingine wanajipatia kipato na ni kikubwa sana kulingana na mtu ambaye ametuelezea hii biashara jinsi ambavyo wanafanya. Bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Kasim.
Kasim.
Jina lingine Rasi.
Basi. Kazi hiyo wapi?
Hapa hapa maeneo sio mbali sana hapa bondeni hapa.
Kazi hii una muda nao gani?
Hii kazi na muda hata miaka 3.
Miaka 3.
Nasebenza tu.
Una familia?
Na mtoto mmoja.
Familia tayari. Na mamake. Anasoma.
Mtoto anasoma.
Na anaishi kupitia biashara hii.
Biashara yangu.
Changamoto ya biashara yako hii ni nini?
Changamoto zinatokana kwamba unajua kuna mtu mwingine anaweza akapita na roba lako kama hivi. Kuna wengine tunaita wazee wa kwapu. Ushaelewa? Alafu mwingine una hisia zako kuwa serious na kazi yako, huwezi ukaiba. Lakini unapata changamoto fulani. Nyinyi wote mnaokota chupa wote wale wale, lakini hapana, vibaka.
Inaonekana vibaka.
Lakini kumbe tunacheza na akili zetu.
Okay.
Ndio hilo mwanangu.
Kwa siku unaweza kupata shilingi ngapi kupitia hivi? Kwa mfano kama hapo kwa haraka haraka, yani wewe ukutana na bosi unatoka una.
Sawa, sababu sijatoka muda mrefu.
Okay.
Kwa hapa 3,000 sikosi kwa kifupi yani.
Sio kabisa na sio mbaya.
Tofauti na kumwibia mtu.
Ya, kweli kweli kabisa.
Kwa hiyo nacheza na jasho langu.
Kwa siku unaenda round ngapi?
Inategemea sababu muda mwingine nakuwa nachoka. Inategemea. Naweza kaenda hata raundi kwa kutwa mzima na nikacheza hata raundi 5 au 4. Ila inategemea na sehemu ambazo nazunguka zinapopatikana vitu.
Okay. Hongera sana.
Okay.
Kuliko kuendelea kukaba na kufanya nini.
Sawa sawa.
Lazima tuendelee kupambana katika namna moja au nyingine ili tuhakikishe kwamba tunakula majasho yetu, na hivi ndio vitu ambavyo wanaenda kuchukua barabarani na kuleta hapa eneo husika, na bosi anafanya mambo yake hapa. Kwa mujibu ni kwamba ana miaka karibuni 3 na ndo anaishi kupitia kazi hii.
Pia kazi hiyo.
Wewe ni nani kijana mwenzangu? Ha? Tuangalie namna ambavyo tunaweza tukajikwamua maisha haya kwa namna moja au nyingine. Bwana, mimi nashukuru sana na nimefurahi kuona naendelea kupambana mko. Salute, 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 salute. Haya, ulikuwa na mimi hapa Madrid. Nimejaribu kukusanua biashara ambazo unaona watu wanaokota barabarani. Usidhani kwamba ni kitu ambacho hakina umuhimu, hapana, na wala sio wenda wazimu wala sio machizi, hapana. Ni watu ambao wanaendesha familia zao na watoto wao. Kwa kupitia kipindi hiki kitakuelekeza kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Vijana lazima tujikwamue katika kupambana sehemu tofauti tofauti, na sio kukaba wala kuiba, na sio mchongo. Mchongo ni huu hapa au sio bwana? Unaweza ukaingia zako kitano ukachukua chupa zako mbili tatu ukaleta hapa kwa boss, basi akakulipa. Na unaona mtu ameshaenda kuchukua zake mzigo wake wa kawaida, nakwambia 3,000 haikosekani kuliko 3,000 kwenda kukaba na kubana maisha yao katika namna moja au nyingine. Ulikuwa na mimi hapa Worldwide Mudid, that's my name, behind the camera Lunde. Mimi nakwambia BYE, bye bye, endelea kufuatilia Chapesa Media, subscribe, lakini pia utakutana na vitu vingi ambavyo vitakusanua kuwa hii ni michongo kama michongo mingine. Huwezi kufanya basi unaweza kufungua sehemu kama hii na ukaishi vizuri zaidi. Asante.